Lillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Miongoni mwa fadhila kubwa zinazopatikana kwa Muislamu ni kufanya ibada ya kulisha na kutoa alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika mali. Ndio maana imekuja katika Suratu Al-Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wa la yahuddu ala ta'ami almiskin. Sura hii imeitwa sura ya kusaidiana, na kusaidiana ndio Uislamu wote, na mtu kuijali jamii ndio Uislamu wenyewe. Watakapoulizwa watu wa motoni ni kwa nini wameingia motoni, watasema ni mambo mawili: lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Kwanza hatukusali ndio maana tumeingia motoni, na pili hatukuwalisha maskini. Kwa ajili hiyo, miongoni mwa ibada nzito kabisa ni kulisha maskini na kuwajali watu wengine. Ndio maana mmoja katika washairi alikuwa akisema, laula almashaqqa lasada an-nasu kulluhum aljudu yufqir waliqdamu qattalu, kama sio tabu watu wote wangekuwa wazuri duniani, kwa sababu ibada ya kutoa inamfanya mtu anakuwa hana kitu, na ushujaa unamhatarishia mtu maisha yake. Lakini lazima uhatarishe maisha yako ndo uwe shujaa, na lazima utoe kilichokuwa chako kiondoke ndo uwe mtu mkarimu na mtu jawad. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miongoni mwa mambo makubwa yanayopatikana ili mtu apate thawabu nyingi ni kuwafutarisha waliofunga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Tirmidhi na Nasai anasema, man fattara saiman falahu au kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un, yeyote atakayemfutarisha aliyefunga basi atakuwa na mfano wa thawabu za aliyemfutarisha bila ya kupungua thawabu za aliyefutarishwa kitu chochote. Utakuta kwa hadithi hii kwamba tunakosa fadhila nyingi sana katika kuwafutarisha watu. Maana ya hadithi jumla ni kwamba mwenye kufutarisha mtu, basi zile thawabu za yule aliyefutarishwa huwa zinakwenda kwa yule aliyefutarisha, lakini bila ya kupungua hata thawabu moja za aliyefutarishwa. Yani thawabu zake za aliyefutarishwa ziko pale pale, lakini aliyefunga kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na mfano wa thawabu za aliyemfutarisha. Kwa maana hiyo, unaweza ukachukua thawabu za watu wa kijiji chote au ukachukua thawabu za watu mji wote, itategemea umewafutarisha wangapi katika siku za Ramadhani. Kwa hiyo tusizikose fadhila hizi, na hii tumeizungumza katika bab targhib wa targhib. Hii na sadaka ni kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie katika mwezi huu wa Ramadhani. Hili ni jambo la kuzingatiwa, japo kwa ubaya watende mtu uweze kumfutarisha mtu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.